Swali linauliza maswali ya nyongeza, inaelekea eneo hili lina special interest nchi nzima. Wiki hii Mheshimiwa Naibu Waziri, palikuwa na kitu kina trend kwenye mitandao kinasema nchi nzima kulijengwa miradi ya maana, Dodoma wakaletea hospitali ya Mirembe. Sasa sijui kama tatuambia kwa nini waliloketi. Hawa jamaa zetu wanaopita hospitali maarufu hii ya Mirembe wana heshima zao huko vijijini. Kilabuni kule pombe kisha kubali, basi akichokozwa anaambia msinichezee, mimi nina faili Mirembe. Kwa hiyo anaheshimika. Mheshimiwa Goodluck Mlinga, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ugonjwa wa kifafa una mahusiano makubwa sana na ugonjwa wa akili, kwa sababu mgonjwa wa kifafa akikosa zile dawa zake anakuwa amechanganyikiwa na anakuwa mkorofi, na kibaya zaidi mgonjwa wa kifafa huwa anaanguka, kwa hiyo anaweza kaangukia kwenye moto ama kwenye maji. Mheshimiwa Spika, Ulanga ni miongoni mwa maeneo kinara duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kifafa, na serikali kwa uzito huo ikaamua kutoa dawa hizo bure kwa nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Spika, mgao tunaopata Ulanga haukidhi mahitaji na serikali inaitambua hilo. Je, serikali ina mpango gani wa kuipa Ulanga kipaumbele kwa upatikanaji wa dawa hizi za kifafa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali. Inasemekana Ulanga inaongoza nchi nzima kwa tatizo hili, sijui kuna nini huko.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la moja la nyongeza Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Ni kweli katika mikoa ndani ya nchi yetu ambayo inaonekana kuna wagonjwa wengi wa kifafa ni pamoja na Ulanga, na sisi kama wataalamu wa afya tunajaribu kufanya utafiti kubaini chanzo kwa nini mkoa huu wa Morogoro na hususan katika wilaya hii ya Ulanga kumekuwa na wagonjwa wengi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba dawa za wagonjwa wa kifafa pamoja na wagonjwa wa akili tunazo za kutosha. Tutafuatilia katika wilaya hii ya Ulanga kwa nini hizi dawa hazifiki ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wana ugonjwa huu wa kifafa katika wilaya ya Ulanga wanapata tiba sahihi.
Mheshimiwa Shally Raymond,
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, wauguzi wanaofanya katika wodi za wagonjwa wa akili wanafanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi sana, kwa sababu wagonjwa hao mara nyingi wako hyper. Je, serikali ina mpango gani sasa ya kuwakatia wauguzi hao bima ya maisha?
Swali muhimu sana hili. Sijui wauguzi wale wanafanyaje kazi yao, na kipekee hospitali ya Mirembe wanatakiwa wawe na skills tofauti kabisa. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shally Raymond, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, matibabu ya afya ya akili ni taaluma na wataalamu wetu hawa wamepata mafunzo mazuri tu ya jinsi gani ya kuweza kuwatibu wagonjwa hawa wenye matatizo ya afya ya akili katika hatua zile za awali ambazo mara nyingi katika lugha ya kitaalamu tunaita acute phase, lakini na vile vile katika hatua ya mwendelezo wa yale matibabu. Kwa hiyo nimthibitishie tu kwamba wataalamu wetu na wako vizuri, na ndio maana hujawahi kusikia kwamba kuna muuguzi wala daktari amefariki au amepata kipigo kikubwa kutokana kwa kuhudumia wagonjwa hawa wa afya ya akili. Kwa hiyo kwa sasa hatuna evidence ya kutosha ya kusema kwamba sasa watu wote ambao wanatoa huduma za afya kwa wagonjwa wa akili tuweze kuwakatia bima ya maisha.
Waheshimiwa, tuishie tu hapo kwa sababu mambo ya leo ni mengi. Niwatambue wageni haraka haraka.